Sirio mama we ya chief, siri ya chief ni nini? Siri ya chief, siri ya.
Kweli Mungu mkubwa. Nilikuwa nafikiria jinsi gani nitakupata. Sijui ni mizimu imekuleta.
Mimi nilivyokuwa na vijana wenzangu kutoka mawindoni, tukakutana na hizi taarifa ya kwamba Mnyamwezi haonekani. Sasa nikasema ngoja tuje tupate uhakika kutoka kwako, ni siku ya ngapi Mnyamwezi haonekani?
Na siku ya tatu. Na hii siku ya leo ikiisha ni siku ya nne. Naumia sana. Tumehangaika sana kumtafuta. Nimemwambia shangazi, nimemwambia mjomba, lakini hatujapata mafanikio yoyote. Hapa nilikuwa natoka nje nikutafuta wewe, nikijua kabisa nitapata msaada kutoka kwenu, na sikujua kwamba nyinyi hampo naye. Na tumetafuta sana, hatujapata mafanikio yoyote. Toka alipopata tu taarifa mchumba wake Kirisengwe ameolewa na mwanaume mwingine, akaondoka. Sikujua ameelekea wapi kakaangu, sijui anaishije.
Basi basi, hupaswi kulia. Mimi nakuomba ufute machozi. Ninachoamini mimi, Mnyamwezi ni rafiki yangu mkubwa sana kama unavyojua. Kwa hiyo sitoweza kukudondosha katika hili. Nitahakikisha tunapambana ili Mnyamwezi apatikane. Lakini huyu Mnyamwezi atakuwa misitu ya Gambangole au atakuwa Mtombweni mawindoni eti eh? Lakini sikia, swala hili naomba niachie mimi. Mimi nitafanya juu chini kuhakikisha Mnyamwezi anarudi hapa. Na ukiendelea kutoa machozi itakuwa kama unaleta nuksi ndani ya familia hii au ukoo huu. Kama kuna njama mbovu za aina yoyote ile, tutapambana nao popote pale. Hakika Mnyamwezi atarudi wapi? Hapa.
Nashukuru sana kwa kunitia moyo na kuamini sana, na najua kabisa yule ni rafiki yako na wewe unaumia.
Yangu sana.
Kwa hiyo mimi nakuomba, nenda kahangaike, nenda kamtafute mwenzako. Mizimu ya mababu na baba yote iwatangulie.
Tuko pamoja, mimi nafikiri tutapambana pamoja.
Nashukuru sana.
Haya, asante. Baki salama.
Asante.
Chifu, kwa nini unanitesa? Kwa nini unanitesa? Niachie huru. Mimi sio mkosefu, sio mhalifu.
Sio kama nakutesa na utataka nikutese endapo utataka uteseke. Sikia kijana, nimekosa mrisi wa himaya yangu hii siku nyingi.
Sasa kama umekosa mlisi, mimi nimetoka kwenye familia ya kichifu.
Kwa hiyo kijana ni jeuri, si ndio? Naomba unisikilize. Kuna kazi ambayo nataka nikupe, na hii kazi ndio itakayokupa uhuru au ikakuweka matatani, ikiwezekana kufa kabisa. Ila naomba, naomba, naomba iwe siri. Nahitaji mrisi katika familia hii, nahitaji mrisi katika himaya hii. Hapo unaponiona Mimi sina nguvu za kiume. Sasa na wewe ndio utakaenda kujenga familia hii.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unaonekana ni jeuri sana eh? Unaonekana ni jeuri sana eh? Nahitaji mtoto kutoka kwako.
Ha? Unasema nini?
Nahitaji ukawaingilie wake zangu.
Siwezi kufanya hii.
Usipaze sauti. Usipaze sauti.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Chifu, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Kwanza sihitaji. Moyo wangu unaniuma sana. Moyo unaniuma sana, siwezi kufanya hicho kitu. Hizo hisia za mapenzi nazipata wapi kwa sasa hivi? Nazipata wapi? Nazitoa wapi hisia za mapenzi? Siwezi kufanya.
Huwezi kufanya hicho kitu.
Siwezi kufanya hicho kitu.
Naomba nisikilize.
Unataka mimi niuze damu yangu, si ndio?
Naomba nisikilize. Huwezi.
Siwezi kufanya hicho kitu.
Huwezi. Wana Imaya, wana Waisote. Kwa hiyo utakubali, utakataa? Utaendelea kukubali au utaendelea kukataa? Sasa sikiliza. Askari, nyonga huyo. Nyonga huyo.
Chifu.